Kama mnavyojua ndugu wa Tanzania, tulipokea agizo la Waziri Mkuu la ufufuaji wa visima ambavyo viko katika mkoa wa Dar es Salaam. Nasi kama DDCA kwa kushirikiana na DAWASA pamoja na bodi ya bonde la Wami Ruvu, zoezi tulianza rasmi siku ya Ijumaa, ambapo mpaka leo ni siku ya tano, na jumla ya visima 53 tayari vimeshafanywa usafi, na kati ya hivyo visima jumla ya visima 13 tayari vimeshaunganishwa kwenye mtandao wa DAWASA na tayari wananchi wameshaanza kupata maji. Na kama mnavyoona leo tumekuja na mtambo mpya. Hii ni kati ya mitambo iliyonunuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Amenunua jumla ya mitambo 25 ya uchimbaji, na mitambo hii inachimba pamoja na kufanya flushing kama mnavyoona kwa leo. Kwa hiyo mtambo huu una uwezo mkubwa sana, una uwezo wa kuchimba mita 450 kwenda chini, na pia una uwezo wa kufanya flushing kama kazi inayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo kwa kisima hiki ni kisima ambayo kilijengwa, ambayo kimefanya kazi kwa miaka 10 iliyopita na baadaye kikashindwa kuendelea kufanya kazi, na leo tumeamua kuja kukifufua ili wananchi wa eneo hili la Tabata waweze kupata maji. Kwa hiyo ndugu wakazi wa jiji la Dar es Salaam, tunaomba tuwe pamoja katika zoezi hili. Naamini changamoto ya maji itapungua muda si mrefu. Kama mnavyoona kisima hiki kina maji mengi sana, maji ni mengi, tunatarajia kupata si chini ya lita 50,000 kwa saa. Kama DDCA hii kazi itaendelea mpaka tumalize visima vyote 197 ambavyo ndivyo tutavifufua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanatabata, wakazi wa eneo hili ambapo kisima hiki kipo, basi kazi inaendelea na tenki lipo tayari na miundombinu ipo. Kwa hiyo tukishamaliza kufanya flushing, tutapima wingi wa maji, na mara baada ya kupima wingi wa maji DAWASA watakuja waunganishe maji haya katika mtandao wao. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, tuko pamoja, kazi inaendelea mpaka wananchi wapate maji. Asanteni sana. Maji, timu zetu zimejipanga. Kuna timu ambayo inaainisha hivi visima, inakuja timu ya pili ambayo inafanya flushing pamoja na wingi wa maji. Katika hiyo timu ambayo inafanya flushing na ubora wa maji, pia kuna wataalamu wa maabara ambao wanachukua yale maji kwa ajili ya kuyafanyaje, ya kuyapeleka maabara. Kwa hiyo wana ile mobile laboratory wanapimia pale pale, na mara baada ya kuyapima wanapeleka kwenye maabara kuu ambayo iko pale Ubungo ambapo ilipokuwa Wizara ya Maji kwa zamani. Kwa hiyo kwa uzuri wa visima hivi ni visima ambavyo vilikuwa vinafanya kazi hapo awali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ubora wake hautabadilika sana, kwa sababu ni maji ambayo yashawahi kutumika kwenye jamii ya watu wanaozunguka kisima hiki. Kwa hiyo kuhusu ubora tusiwe na wasiwasi. Zoezi la kusafisha, mojawapo ya kazi ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na uchafu ndani ya kisima unaondolewa na hatimaye maji yarudi katika ubora wake wa awali. Kwa hiyo msijali, kisima kitatumika endapo taarifa kutoka maabara tayari itakuwa imeshatolewa ili wananchi wasipate madhara mengine. Asante.
Naitwa Alhaji Rajabu Mbwana Chala, mwenyekiti wa Kisiwani kata ya Tabata. Hiki kisima kilikuwa miaka 15 iliyopita, kisima cha muda mrefu, kilichimbwa na taasisi ambazo za kimataifa. Kilichimbwa lakini hakikutumika muda mrefu. Baada ya kuja haya maji ya Mchina miaka nadhani 10, basi kisima kikaanza kufifia kwa sababu cost za uendeshaji katika huu ni mradi binafsi, ni mradi ambao wa serikali lakini unaendeshwa na wanakijiji cha hapa. Kwa hiyo cost zilipungua, ikabidi sasa haiwezekani kutumia huu mradi kwa sababu maji yapo na watu wanunui tena maji yale, ikabidi kikafa. Kwa hiyo miundombinu yote ikaondolewa hapa, ikapelekwa sehemu nyingine, tukawa tunaendelea na maji haya ya kawaida ya DAWASA. Lakini kumetokea matatizo kama haya ambayo ni emergency. Kwa hiyo imebidi hivi visima vifufuliwe. Juzi walikuja hapa wakaanza ukisafisha hichi kisima. Hiki kisima ni kikubwa kwa sababu tenki yake iko Masoko ambao liko Kimanga kule, kuna tenki kubwa ambao maji yakitoka hapa hayatumiki mpaka anaenda Masoko, yanakuwa treated kule, alafu ndo anaachiwa anapita mitaani. Na sio kama anatumika kisiwani peke yake, yanatumika na kata ya Kimanga kule, ni maji mengi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mheshimiwa ametuona kwamba kuja kufufua kisima hiki na kuleta mitambo mipya. Maana juzi ilikuja mtambo chakavu, lakini sasa hivi umeletwa mtambo mpya kabisa ambao unaonekana kama karatasi hajaondolewa kutoka bandarini. Kwa hiyo sisi tunashukuru alhamdulillah kwamba Mtambo maji haya yanaanza kutokea kwetu kisiwani, lakini matumizi ya maji haya ni ya sehemu nyingi hapa kata zetu mbili za Kimanga na Tabata.
Hamisi Mikidadi Mlaponi ni afisa masoko na mahusiano kutoka wakala wa uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa DDCA. Tunashukuru ndugu waandishi na wananchi wote. Tuko katika eneo la Tabata Kimanga katika mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la serikali kutoka kwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso. Mwendelezo huu ni jitihada za kuunganisha zana mpya kama mnavyoona mitambo yetu ile iliyoahidiwa kwamba itakuja imefika, na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mafundi wetu kutoka idara mbalimbali wameunganisha nguvu, imeanza kufanya kazi kama mnavyoona kwa spidi kubwa. Lakini Watanzania tukumbushane kwenye umuhimu wa kulinda hii miundombinu, kwa sababu katika miradi tuliyopitia yote, mengine unakuta mwananchi ametia jiwe kwenye kisima ambacho serikali imeweka mabilioni ya pesa. Ni masikitiko yetu makubwa sana kuona jitihada za serikali katika kuleta miundombinu zimekuwa zikichukuliwa kwa wepesi wepesi. Lakini sisi kama DDCA na DAWASA na timu nzima ya Wizara ya Maji tupo usiku na mchana. Jana tulikuwa Mnazi Mmoja kwenye uwanja wa Mashujaa tukifanya pump testing, kwa maana ya kuangalia uwezo wa wingi wa maji wa kile kisima. Na mazoezi haya timu zimegawanyika Dar es Salaam nzima, wengine wako Uhuru, wengine wako wapi. Mtakujaona hizi zote ni jitihada za kusema katika kila chanzo cha maji katika vyanzo vyetu hapa nchini, iwe ni kisimani, iwe ni katika mito, timu zimesambaa kuhakikisha Dar es Salaam na Tanzania inarudi katika hali yake ya uwezo ule wa maji wa lita ambazo zinahitajika. Kwa hiyo tunawashukuru sana, msituchoke waandishi wa habari, tuwajuze wa Tanzania nini kinaendelea, serikali inafanya nini usiku na mchana katika kuhakikisha kile kiwango kinachohitajika kinarudi, na tunashukuru tumeona jitihada na hali ya hewa inaonyesha mvua inaweza wakati wote ikaweza kurudi.
Jina naitwa Salama Ali Waziri, ni mkazi wa Tabata Kisiwani. Tunashukuru na kumpongeza rais wetu Mama Samia kwa kutukumbuka katika haya maji kwa kutokana na janga la taifa. Wameamua kuzindua visima ambavyo vilivyopumzika kutokana na kuzindua visima ambavyo vilisimama kutokana na maji ya DAWASA kwa wingi wao, kwa wingi wa maji. Hivyo visima vilisimama, lakini vilikuwa chini ya uangalizi wa serikali ya mtaa na kamati ya sungusungu kuvitunza hivi visima. Na tumeshukuru sana mama, baada ya kuzifufua tena, naona janga la maji litakwisha katika kijiji chetu cha Kisiwani.